Mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikaangukia hao vijana, nao wakafa. Na mimi tu peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye maandiko yanaonyesha sifa zake zote. Kwenye kipindi kile cha Usi, Mungu alijisifia mtu mmoja tu katika taifa, ya kwamba huyu ndiye mtu pekee anayenipendeza mimi na anayeniabudu katika roho na kweli. Lakini ghafla adui anajitokeza kuja kuongea na Mungu kuhusu maisha ya Ayubu. Mungu anasema, Ayubu nimembariki tangu alipookoka, nimembariki kila kitu. Sasa natakiwa nimuingize kwenye vipimo. Ikabidi aruhusu mlango kwa adui ya kwamba fanya unachojua juu ya Ayubu, lakini uhai wake uniachie, lakini vyote vilivyomzunguka viondoe, ili nikuonyeshe shetani ya kwamba huyo Ayubu ni mtu anayeniabudu katika roho na kweli. Haniabudu katika kuniigiza, bali ananiabudu katika roho na kweli. Shetani akasema, hapa tutaweka ligi ya kuonyesha tuone kama kweli huyo Ayubu ataendelea kukuabudu. Nitafanya vile navyojua. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba shetani akaanza mchakato, akaenda akaua wale punda, akaua wale ngamia, akaua wale kondoo. Hakuishia hapo, akaenda akaua na watoto wote wa Ayubu. Wakabaki watu watoa taarifa kama malaika. Hajakaa sawa, anapewa taarifa kwamba wale ng'ombe wamekufa. Anageuka, anaambiwa wale kondoo pia na wenyewe wamekufa. Anayetafutwa hapa ni mtu halisi ambao Mungu amejisifia katikati ya adui Ibilisi. Watu ambao wametuzunguka, wale wanafananishwa na maadui, watu ambao hawana hofu ya Mungu, wanaowinda maisha yetu. Wale ni watu ambao wametuzunguka kutushtaki, kutuonyesha kweli sisi tunamwamini Mungu. Kwa hata shetani alijua kabisa hawa watu, huyu Ayubu anampenda Mungu na kumwamini Mungu kwa sababu amejitosheleza. Na Mungu anasema sio kwa sababu ya mali. Huyu Ayubu ananipenda mimi kutoka ndani ya moyo wake, wala sio mali ndio inasababisha anipende. Hapana, ni moyo. Kama uamini, piga vyote alivyo navyo, ondoa kila kitu alichonacho. Wakafa pamoja na watoto, Ayubu akabaki peke yake. Shetani amekaa pembeni anasubiria mchezo, vipi Ayubu ataliamua? Biblia inasema baada ya kuona Ayubu ameendelea kuwa na nguvu, shetani akampiga Ayubu kwa magonjwa, akavimba mwili mzima ukawa unawasha, anatumia vigae kujikuna, akavimba. Alivyovimba hata watu waliomzunguka wakaona sura sio ya kwake. Amevimba sura, amevimba miguu, haeleweki wala hatamaniki. Kumbuka, kinatafutwa kile cha mwisho ambacho kina baraka, lakini ili kije lazima apitie haya. Vitu vyote vikatoweka. Mtu aliyekuwa tajiri akabaki kuwa masikini wa mali, akabaki kuwa mhitaji wa uzao, akabaki kuwa masikini wa afya. Ayubu peke yake na Mungu. Majaribu yamemwandama mbele yake.